Churchill.
Let's go now.
Mombasa mjambo.
What?
Kuja hapa tupige shot.
What? What?
Shika tumbo.
What? What? MC Jesse.
Mombasa vipi? Acha nisalimie watu wa Mombasa, rembo kweli.
What? What?
Oh, wewe ni mrembo pia. Sasa mambo sasa. Maslay Queen ndio hawa wanagota kugota. Sasa usiangushe wivu. Ni aje? Mambo, mambo. Oh, nimejua kwa nini mnanisalimia hivi. I mean, mnanigota. Tumikono tumesweat, eh? Joto ya Mombasa. Mkoaje? Unajua kwetu Wameru wako hapa. Wameru mugeni. Mnafanya nini huku? Wameru, acha nikwambie siku hizi tuko mbele. Hata hiyo accent ya Kimeru imeanza kupotea potea. Tuko na gavana wetu anaitwa Kiraitu Murungi. Kizungu yake pia haina Kimeru sana. Alikuja akatuambia we are making Meru great. Alafu mwenye alikuwa anampinga na language, anasema alikuwa anaitwa Munya. Si mnajua Munya? Alitumumunyia county Munya. Just kidding. Alimuataka akasema, I really don't know why people are trying to erect the other guy and he doesn't even know how to speak English. Yake iko na interruption ya Kimeru. Na ni ana kutuambia hivyo. So nyinyi 001 nyinyi mmebarikiwa sana. Mnajua hivyo eh? Na warembo wa Mombasa. Ah! Dodo. Nakwambia ndio wananenguanga kiuno huku jua kumove. Wakisikia ngoma saa ile wako mahali. Wakisikia ngoma wana mnafanya nini? Kuna mwenye ameng'ang'ana kunengua hapa lakini hakuna kitu ina move. Huyo ni Kamene Mugamba ni twese. Nakwambia hebu huwa mnafanya nini mkono? Hebu nionyeshe. Ati wewe ngoja DJ ationa hawa ananishikia hivi, ate hivi. Wewe, hii ni gani? Hii ni akina nani? Jerry, wacheni mchezo. Ati hii inashikwa hivi, si ndio? Oh, inashikwa hivi kidogo. Haya, weka tusikie DJ. Ehe. Alafu unaelekeza aje? Alafu unanengua kama umeketi. Nengua nione. Nengua. Ukisikia unasuguliwa kidogo na vitu soft soft, huyo ni Halima wa ukweli. Ukisikia unadunga dungwa, ambia Jerry tiga wana. Ukiona unadunga dungwa sana hapo kando ujue huyo. Hebu ati nini? Hello hello. Nakwambia. Asante DJ. Wacha nikwambie wanaume wa Coast ndio naheshimu. Huwa wana admire vitu kiheshima. Imagine kuna mtu mmoja alienda kwa beach akapata msichana mrembo ameketi na vitu vyake kwenye beach. Akaangalia, hakuongea vibaya. Akaziangalia akaanza kuimbia vitu zingine. Msichana amelala kwenye beach lakini anaimba embe dodo embe dodo limelala mchangani. Ni embe gani? Ni embe gani? Niambieni watu wa Mombasa, ni embe gani? Ni embe gani? Embe gani? Embe dodo la ukweli. Embe dodo ama embe dodo? Nakwambia watu wa pwani huwa mnanifurahisha sana. Alafu kuna mambo mengi huwa yanafanyika Mombasa, Nairobi, na wengine huwa tunayasikia Mombasa lakini Nairobi watu yaoni. Hii huku mko na clubs eh? Hai, mko na clubs, wewe umeokoka. Sikunazo huku. Noma sana. Za Nairobi huko watu wanaenda wanafanya even wimbo kama hiyo ilikuwa inacheza hapa ya uninyunyizie maji. Inachezangwa kwa clubs na isikianga huko. Mimi siendagi clubs, nazisikianga nikipitia hapo nje. Mimi ni bishop. Wasichana wakienda wanaanza kukatika, wanakatika vitu zao, wimbo ina change na hawatajua. Wimbo inacheza, zile za kinaija, zile za kuokota hivi. Wanaenda wanaanza kudance hizo na zikichange hata hawatajua. Wanatafutanga tu mahali pa kujishikilia.
Wameingia club na ma high heels za kuomba zingine. Juu unajuanga na walking style. Ukiona anatembea vizuri ni zake. Ukiona wale wanaenda wakiguli creep unajua hizo ni za wenyewe. But watu wa Mombasa mko vipi eh? Mko vipi eh? Mimi nakwambia I couldn't miss this show. Nikose kuja kuona hawa warembo wote alafu nani akuje? Na Mahira wa Mombasa. Ambia mwenzako siogopi. Ndio maanake watu wa Mombasa mkienda popote mwaenda usiogope. Mtu akikuletea unamwambia sikuogopi. Na ukiweza muwekee haka. Umwambie nini? Mwambie tena. Now ladies and gentlemen, are you ready for the next comedian?
Ladies and gentlemen, give it up for Omwami.
Shobo jingi zaidi ya soko la samaki, feri na ngoja hata beberu nipati, buheri wa afya, hofu juu yako merci beaucoup. Naenda kazini wakati wanaenda vitandani, salama sosa mini na silale kapitani. Hakuna imani kwa masnichi mwana, njoo napanga kutachoka kazamani zama. Vodka lazima kwenda sadaka, madeni lazima lipwe, hata mdai wasipotaka. Another day another dollar, mimi mchaga mwingine, siku nyingine hela nyingine, sio kicheche mwingine.
Haya, all right, all right, all right.
Ha?
Watu wa Mombasa, weka kwa mkono, weka kwa mkono.
Asante kwa kuja.
Hebu mjisalimie tena kwa sababu mmeng'ara tena hapa mbele. Naona mmeng'ara kweli kweli, eh? Hapo sawa, si ndio? Lakini nyinyi kuna kitu lazima tuongee. Sisi tumekuja, nimepotea barabara ya Uhuru kidogo, nikauliza mtoto mdogo tu. Unajua mnapenda sijui kukupashana, si ndio? Kupashana. Mtoto mdogo ananipasha bwana. Ati kaniambia shikamoo, nikamwambia marahaba. Naomba kuenda pale Flamingo, nitatumia barabara gani? Hivi waitwa nani? Nikamwambia naitwa Mwami. Watoka wapi? Nairobi. Nairobi kubwa sehemu gani? Nikamwambia pale Kayole. Kayole kubwa. Nikamwambia kumbe hivi ushafika Kayole? Mimi pale Voi. Manake nikisema Mshomoroni nini Mtito Andei nitakuwa nimekosea. Yaani hajui lakini bado ananiuliza. Unaona? Waswahili nyinyi mmeperfect mistari. Wanaume, jipige wanaume eh. Wanaume ah. Onyia msemingi he he he. Sio akina dada ni akina dada eh? Mikono ziko wapi? Akina dada eh? Wanaume eh? Bas, wanaume sasa wameiperfect mistari. Yaani hata kama ni mlevi anaweza ingiza dem box. Huyu ni tumuite nani? Abdalla. Abdalla, nimekuingilia sana. Haya, Rashidi basi. Huyu ni Rashidi. Amepatana msichana mrembo lakini yako ako maji. Dada, hivi nikuite nani kwa bahati nzuri? Naitwa Halima. Jina lako limekwenda skuli. Hivi nikikuangalia na Mwenyezi Mungu amekuumba kwa udongo wa mapendeleo. Manake nikiangalia shingo yako umevalia chain nyembamba kiasi kwamba unatishia sana namba ya wote wanaojigamba. Kitop chako cha kukubana pili una mguu wa kimbilini umekaa sana akilini, niamini fukara mimi. Na kuomba nikulete kwenye stage tukatike nawe msapata mserego, nikupeleke mahali kete, nikupeleke mahali kete, nikulishe limbwata, unipe mahanjam. Huyo ni mlevi. Kuna hao walevi wetu Waluya. Pia wanajifanya wako na misemo. Pia wanajifanya wako na misemo. Wanajifanya wako na misemo, lakini kitu ya kwanza nakutana na dem mrembo. Aki sikudanganyi. Vile nimekuangalia direct, kwani unaweza angalia mtu diagonal? Direct. Wewe ni mweupe kama machi ya ukali. Aki jameni. Jameni. So huko kwetu Waluya pia we are great, we compose music na tunaandika wimbo ya English. Lakini tukiimba inatoka kama Kiluya. Na hii wimbo lazima uparticipate. Mko tayari? Mko tayari? Wimbo ya Kiluya lazima uparticipate. Twende. Amisisi piti tani samata, amisisi piti tani samata, amititi piti samata, amisisi piti tani samata. Mnaniangusha mjashika? Hamisa is beautiful than Samantha. Amisisi piti tani samata, amisisi piti tani samata. And this is how we dance in our church.
Amisisipiti tani samata, amisisipiti tani samata, amisisipiti tani samata, amisisipiti tani samata, ami isi sani samata. Thank you very much, ladies and gentlemen.
For the first time, Churchill Show live recording comes to the lakeside town of Naivasha. It's the Churchill Show #OneLove Tour, Naivasha, Saturday, 24th February at the Buffalo Mall, featuring all your favorite comedians hosted by Churchill mwenyewe. Tag a friend along, twende Naivasha. Get your advance ticket by dialing *229 *29# or buy one at the Buffalo Mall, Delamere Farm Shop and Naivas Supermarket, Naivasha. Churchill Show, One Love Tour, Naivasha, Saturday, 24th February at the Buffalo Mall. More than just comedy. See you then. Usikose.
All the way from Kwale. Give it up for JB Ambassador.
Mombasa. DJ, DJ. Mombasa mpo. Mombasa mpo. JB Ambassador ndo mimi. Ambassador ni balozi, ndo manake. Na balozi huwakilisha. Nikikupa wakile, nipe wakilisha. Wakile! Wakile! Mombasa mko juu. 001. Kati ya kaunti zote 47 Kenya hii, hakuna kaunti ambayo imetenda jambo la busara kuliko Mombasa. Tunatambua binadamu, tunatambua wanyama. Mombasa County iko juu bwana. Tukaona turekebishe Mombasa County Stadium, tuifanye stadium ya kisasa, tutengenezee watu. Halafu tukaona wanyama wetu wanateseka, mikutano yao ni kwa jua kali, mara kuna baridi na mvua. Tukaweka stadium ya kisasa yaitwa uwanja wa mbuzi. Sasa mbuzi wana uhuru wa kwenda pale wafanye mikutano yao na michezo, league nini, utasikia hiyo ni mikutano ya mbuzi na michezo. Mombasa mko juu. Wakile, wakile. Mombasa, mama zangu, dada zangu, mashangazi, ndio tuko juu, lakini kidogo mdomo tupunguze. Hii prrrr nyingi utakuja pigwa mamangu wewe na nguvu huna. Ni mdomo tu. Make Saidi jirani yangu hapa hapa Majengo Sega hapa. Yeye mtaa mzima yani wamjua wanawake wenzake wote. Sikia yule mwanamke mshari, kitoto chake Saidi kishari, kikigotwa ukienda sema kwa mamake, mwana haramu baramaki mkubwa we, atana naye mwanangu kwa raha zake. Siku moja Saidi yeye mwenyewe amezoea kupiga piga vitoto vya watu. Akigotwa asema na mama yake, mama yake atuka na watu mtaa mzima. Akaenda chokoza Obiero. Obiero kintulia, kinkulasima kimeshiba na omena, akichokoza. Akamba Saidi, Saidi ukadua tu ugevinjo. Wacha, endelea tu. Obiero akakota jiwe. Saidi akawa ashasahau ule mchezo. Mbum la mgongo. Mbio kwa mama yake. Ma, napigwa na ule Obiero. Mwanangu, Obiero ankupiga. Obiero atokezeke huko, sijui ziwa la wapi huko aje kupiga wewe Mombasa. Atantambua la twenzetu, twenzetu mwanangu. Mbio basi make Saidi mbio nyatu mpaka kwa make Obiero. Yafika pale Obiero ashaambia mamake. Make Obiero amevaa truck na vest. Limejaza sura Conjestina. Make Saidi alipofika pale akamwangalia mtoto, ma ndo yule mwanze. Mtusi ma, mtusi. Make Obiero. Make Obiero, sema kilichokuleta. Make Obiero mambo. Nakuuliza shoga yangu beste, umadongia barafu. Ulikuwa utabeba wapi na una chombo? Nikuja uliza bei ndo njiwe nikachukue chombo dadangu. Ma mtusi mtukani mwanangu. Mwenyewe sura atisha, atakuja mwenyewe macho utamshika kwetu. Masaa. So mdomo jamani. Lakini kitu napenda kuhusu Omondi ni ataboronga Kiswahili lakini mwishowe mtihani apita. Tulipofika mwisho wa mwaka juzi matokeo yatoka na bwana Matiang'i ampiga A. Kuna bwana mwingine atowekesa darasa lile akapiga A minus. Kuna Mutinda akapiga B plus. Kuna Saidi atoka Mombasa akapiga D. True story, hiyo ni kweli. Ni rafiki zangu naojua. Sasa mwalimu baada ya matokeo kutoka kawaita, "Hey my sons, Come here my handsome boys, come, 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 come. Wakaja wanafunzi. Sasa baada ya hapa mngependa muwe nani keshoni in future? What are your dreams? Akaanza Obiero, I would like to be an engineer. Aeronautical engineer, nitengeneze ndege ya Uhuru Kenyatta na hao wengine. Akaambiwa sawa. Wekesa, ningependa kukua wakili, I'd like to be a lawyer, sawa. Kioko Mutinda akasema, Saidi kimya. Saidi mwanangu, ungependa kuwa nani? What would you like to be in future? Saidi kimya. So wale wengine wakaanza kumhurumia, maskini Saidi, lakini Mombasa, wenda kabangaize utapata waweza vua samaki, kwenu kuna kazi za baharini, sijui nini. Saidi akainua kichwa polepole. My friend, usinibabaishe na hiyo A yako bwana. I'm very proud of my D. Nini bwana? Sibabaishani hapa bwana. Miaka 5 ijayo inshallah Mwenyezi Mungu akipenda nitapigania ubunge ama useneta ama ugavana Mombasa, nitakuja. Nini bwana? Allah. Usibabaishe bwana. Mimi mwanamume. Mimi mtoto wa kiume. Allah. Na mtakuja wenyewe kuomba kazi bandarini na nitawapa. Bora msiende nayo hiyo bandari. Wakile. Wakile.
Please show your love for this great guy, one and only Teardrop.
Ni aje Mombasa? Mko vipi? Mko vipi? Manzi juu, manzi ni mademu Mombasa amefanya Mombasa iko hot hivi ama ni? Mademu Mombasa ni hot au sio? Pigeni makofi hivi twende. Na nikisema watoto wangu we, mnasema we, alafu tuna pause. Tukipause na drop mistari au sio? Twende watoto wangu we, toto wangu we, watoto wangu we, toto wangu we. Pause. Mheshimiwa, usiniringie na kitambi yako moja, stofu yangu inazo 8. Na hata korobo yangu ina moja, but uni bring to the light. Nairobi mzima mabaa zimejaa, I wonder kama Turkana kuna baa, kama iko ni moja inaitwa baa la njaa. Watoto wangu we, watoto wangu we. Pause. Kupata kazi Kenya ni kifo, that's why place ya job vacancy hupatikana huko nyuma ya gazeti karibu na obituary. Ndio maana percentage ya unemployment itawahi decrease. Wasiwahi kuringia that kuna university degrees, waambieni thermometer ziko na degrees but ziwe end up zinafanya kazi chini ya makwapa, siwa zinakula jasho za watu. Watoto wangu we, watoto wangu we. Pause. Ukipata pesa usidharau other people, cause wengine wetu ni kama hippo, si ni wakubwa chini ya maji. Mwalimu wangu wa high school aliniita useless kondoo, but nowadays anawish kuja kufanya shopping Woolworth. Kwani nimemtaka how long ku realize that kondoo si useless, si wool ina worth. I make them hold their breath like asthma. Kwa nyumba sina 24-inch TV screen, but blood yangu ukiscreen utapata nina plasma. Cause kwangu sina LG but still life is good. Lyrically mimi ni mchafu na omo najua that that is good. Ndio maana overall ndo za watu kaa sisi, white collar jobs tumeachia makunguru na makaa sisi. Mapenzi yetu ilikuwa ni kama Februari. Hakuwahi nipenda kwa 30. Alinipenda kwa 26 ama 27. Angefika 28 ilikuwa ni kibahati. Na angefika 29 ilikuwa ni expense, na hiyo mwaka ningeilipia. Na sinyi wote mnajua to whom Feb is given, much is expected. Kila kitu ilikuwa barabara until venye nilikuja kurealize kati yetu mmoja wetu alikuwa ni gari na mwingine alikuwa ni barabara. See, the first day tulimeet nilimuuliza naitwa nani, akaniambia alikuwa anaitwa Mercedes. Akanipatia namba za kwanza zilikuwa ni 07, zilikuwa mbili, but ya tatu za mwisho zilikuwa ni 544 Peugeot. So nikashindwa ni vipi nitaingiza huyu mdem box na line ya Pro Box, nikaamua kutumia a different pickup. Nikamwambia nikiimagine vile unakaa Manze na feel ni zangu ziko weak, nikaa nimepigwa marisasi kwa kneecap. Na nika imagine hawezi ingia box bado, nikataja gari nikamwambia sabi yako mi waga nimefiat. Lako amebambika zaidi, nikasema basi niko na gari na beba watu 7. Nikadhani itambamba, kumbe nilikuwa nimenoa. Vitu kama Subaru will impress her. Mapenzi yetu ilikuwa ni kama Februari ya kuwa inipenda kwa 30, alinipenda kwa 26, 27. Ingefika 28 ilikuwa ni kibahati, na ingefika 29 ilikuwa ni expense, na hiyo mwaka ningeilipia. Shukran.
For the first time, Churchill Show live recording comes to the lakeside town of Naivasha. It's the Churchill Show #OneLoveTour. Naivasha, Saturday, 24th February at the Buffalo Mall, featuring all your favorite comedians hosted by Churchill mwenyewe. Tag a friend along, twende Naivasha. Get your advance ticket by dialing *229 *29# or buy one at the Buffalo Mall, Delamere Farm Shop and Naivas Supermarket. Naivasha. Churchill Show, One Love Tour, Naivasha, Saturday, 24th February at the Buffalo Mall. More than just comedy. See you then. Usikose.
Mwenzako I feel so. Mnapenda hiyo ngoma? Yeah? Ikifika mahali inasema jina Anita useme jina yako, si ndio? Mwenzako I feel so good nikikuona. Au mwendo wafanya kusudi unavyosona.
Na ulivoshona ati unakwenda au narudi wakata kona nyuma na katuni za Masudi
Ulivyoshona. Oh, ni kushona.
hivi unapenda wavifua ama sanamu
Aroboti. Acha nione ni watu wangapi wa Mombasa original wako hapa. Oh. Ati nimesikia mwingine hapa ati oh, Farida. Hiyo iko sawa. Oh, Anita. Macho kama unaniita. Saa sita. Namuuliza macho kama unaniita, na niangalie hivi.